Wa Baraza la Wazee la Mkoa, mwenyekiti wa Baraza la Wazee la Jimbo, wajumbe wote wa Baraza la Wazee la Mkoa pamoja na wale wa wilaya na wa jimbo la Tumbe, wajumbe hasa hasa halmashauri ya CCM ya jimbo, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, kama ilivyotanguliwa kusema, leo ni siku ya tatu ya ziara yako. Ziara yako tumeanza juzi tarehe 20 jimbo la Micheweni, jana tumeingia jimbo la Wingwi na leo tuko Tumbe. Kwa uwezo wa Mungu, kesho Ijumaa tutapumzika kidogo, hatimaye siku ya kesho kutwa Jumamosi tutamalizia wilaya hii kwa jimbo la Konde. Tukimaliza hapo, Jumapili tunaanza wilaya ya Wete, na kwa uwezo wa Mungu tutamaliza salama ziara hii tarehe 29 mwezi huu. Mwenyekiti, tumekuja Tumbe. Tumekuja Tumbe katika maelekezo ya baraza la wazee yaliyoletwa kwenye kamati ya siasa ya mkoa, hatimaye ilipata baraka ya halmashauri ya CCM ya mkoa katika kikao chake cha tarehe 23. Mengi yalizungumzwa, lakini vikao hivyo vilibariki kama wazee sasa mtoke mtembee majimbo yote 9 ili mje kuleta ujumbe wa maeneo matatu mliokuwa nayo. La kwanza, kukumbusha matakwa ya katiba. Katiba yetu ibara ya 124 imetaka uwepo wa mabaraza ya wazee kuanzia ngazi ya matawi, wadi, jimbo, wilaya, mkoa, hatimaye afisi kuu kunakuwa na baraza la wazee, lakini ile inaitwa baraza la wazee la Zanzibar, ambayo wajumbe wake wanatoka katika visiwa viwili Unguja na Pemba. Lakini liko baraza la wazee la taifa, lile linawahusu viongozi wakuu wastaafu, marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wa Zanzibar pamoja na makamu wenyeviti wastaafu. Mabaraza haya yameundwa kwa maksudi kabisa juu ya kutumia hekima za wazee wetu pale yanapotokea mambo ya chama. Mambo makubwa mmepita katika hatua zote tatu, mlitokea tulikoanzia, mmeishi nayo na mnakuona tunakokwenda. Kwa hiyo wazee, kwa hekima na busara zenu ndio sababu safari tunayo. Sasa mabaraza haya yanahitaji yaanzishwe katika ngazi zote. Mwenyekiti utapata nafasi. Lakini mwenyekiti, la pili, tumetoka safari ndefu ya uchaguzi wa dola. Safari ilikuwa na raha yake, ilikuwa na furaha yake, ilikuwa na mitihani yake, ilikuwa na huzuni yake. Na mwisho mwenyekiti, napo hapa najua unayo maneno ya kutuambia. Lakini la tatu, mwelekeo wa chama chetu kuelekea uchaguzi mkuu wa chama 2027, kuelekea kupata timu kamili ya ushindi wa mwaka 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tafakuri ya kamati ya siasa na halmashauri kuu wametoa kibali hicho. Kwa hiyo kikao chetu wajumbe kimeanza na dibaji na utambulisho mpaka mwenyezi imekwisha. Leo mmeniona nimesimama huku, leo nimekaranga kwa mujibu wa mabaraza yetu yanapokuja toka hapo natoka kule. Siwezi kumwambia mimi katibu wa mkoa. Hapa nimekuja katibu wa baraza la wa cheo hicho cha katibu wa mkoa. Sasa wazee wangu, kikao chetu kinakuwa na maeneo matatu. La kwanza ni mbele. La pili ni kumkaribisha mwenyekiti wa baraza la wazee na kutoa maelezo aliyoyakusudia. Tukimaliza CCM chama
Chama chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na chama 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 chetu, Chama cha Mapinduzi daima.
mwenyekiti chama wewe, chama hicho.